Of Kenya in Mwingi yesterday. Full Gospel Churches of Kenya Bishop Samuel Kathita also urged aspirants to concede defeat if they lose in the August poll to avoid provocation of voters.
Machache nasema Mungu awabariki. Jamani, tutarudi tena tuonane. Mungu awalinde. Asanteni sana.
Na leo tumetembelewa na kiongozi wa nchi katika Mwingi katika harakati zake za kuomba kura. Na jambo ambalo niliona nzuri ni ya kwamba yeye hakutusi mtu yeyote na kura zake anaomba kwa amani. Na ningetoa mwito tu ya kwamba wale ambao wanaomba kura waombe kwa njia ya amani, na hata wakati wa kupiga kura ninaomba pia hata raia wapige kwa amani, na mtu apige mahali ambao ameamua yeye mwenyewe. Asipige kulingana na maoni ya mwingine, lakini kulingana na vile yeye mwenyewe ameamua. Na baada ya kupiga kura tarehe 8, hapo ndipo kunakuwa na mambo. Mtu atakayeshindwa, candidate yoyote ambaye atakayeshindwa, tunatoa mwito ya kwamba akubali kushindwa, na kukiwa kuna sababu ya kutokubali kushindwa, asilete vita, aende kwa mahakama ili jambo hiyo lipate kusuluhishwa kwa njia ya mahakama. Kwa kifupi, tunaomba amani wakati huu wa kampeni, siku ya kupiga kura na hata baada ya kura.
That's where we wind up this edition of KTN News Center. Many thanks for staying with us. My name is Michelle Ngele. Do tune in again at 11 a.m. We'll be bringing you live coverage of President Uhuru Kenyatta's rallies in Makueni County. That and more coming up at 11 a.m. Stay with us.